Ndugu wa Tanzania mnaonifuatilia kupitia njia ya mitandao ya kijamii Instagram, YouTube na Facebook. Awali ya yote namshukuru Mungu sana aliyetupa siku ya leo. Unapokuwa mzima, jua hiyo siku umepewa na Mungu, na kuna jambo ambalo Mungu anahakikisha kwamba anajua utaenda kulifanya kwa umakini mkubwa. Leo nataka nikupitishe kidogo kwenye yale maono ambayo amenipa Mungu kuelekea uchaguzi wa 2025 tarehe 29 Oktoba. Jambo ambalo tunalo kwenye nchi yetu ni jambo la uchaguzi, na tumekuwa na miezi miwili ya moto sana, miezi ya kampeni ya madiwani, ubunge na upande wa wagombea urais. Na leo nimekuja kwako baada ya kuona romance nyingi za kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na makundi mawili makubwa ambayo yamekuwa yakikinzana kwenye mitandao ya kijamii. Kundi moja linazungumza kuhusiana na maandamano, lakini pia kundi lingine linasema kwa habari ya kwenda kupiga kura. Moja kwa moja niseme tu kwamba mimi niko kundi gani kwa maelezo yangu, na pale mwishoni utaweza kuelewa kwamba mimi nitakuwa nimesimamia kundi gani. Lakini ndugu zangu wa Tanzania ambao mnanitazama kupitia video hii, nimeona si vyema pia kunyamaza, nimeamua nizungumze na Watanzania na wasio wa Tanzania. Na nitaanza kwa yale maono makubwa ambayo Mungu amenipa, ikiwa tarehe 20, tarehe 18 saa 8 usiku. Nilianza kama ndoto na baadaye ikawa kama maono. Ilikuwa niko ndotoni na nikaanza kupelekwa kupitishwa kwenye siku ile ya uchaguzi kwenye ndoto, na baadaye nikastuka kitandani, nikaamka, nikawa naendelea kutafakari, na kabla sijatafakari nilimuomba Mungu. Baada ya kumuomba Mungu nikasoma maandiko yanayohusiana na Kaini na Abeli, namna ambavyo Kaini alimuua mwenzake Abeli na dunia nzima ikalaaniwa, ardhi ikalaaniwa kwa sababu ya kifo cha au kumwagika kwa damu ya mtu mmoja. Kuanzia hapo ndio nilipata maono ambayo mimi yaliniogopesha sana, na nikapitishwa kwenye baadhi ya mambo ambayo pia baadhi yake leo nitakupitisha kwayo. Jambo la kwanza nilipitishwa kwenye video ya nabii mmoja, sikumbuki tu nabii nani, niliiona siku nyingi sana zilizopita, nafikiri mwaka jana, akizungumzia utabiri wa uchaguzi wa 2025 kwamba ni uchaguzi ambao utakuwa na machafuko makubwa, utakuwa ni uchaguzi ambao damu itamwagika sana. Na ile video alizungumza kwa wale ambao wametazama kwamba aliona bendera ya Tanzania inatoka magharibi mwa nchi ya Tanzania kuelekea mashariki, lakini ilipofika katikati pale ikakutana na moto mkubwa ikaungua ikateketea. Wakati anamuuliza Mungu nini maana ya maono haya, ndio akamwambia kwamba kuna mambo yasipofanyika Tanzania kutakuwa na uvunjifu wa amani na umwagaji wa damu usio kwa kawaida ambao haujawahi kutokea. Sasa wakati naendelea kupitishwa kwenye maono baada ya ndoto sasa, kwa sababu ile ndoto ilikuwa nimeona watu wanapigana, watu wanapambana, watu wamemwaga damu. Kwa hiyo kibinadamu nikashindwa kustahimili kile kitu, nikajikuta nimestuka, nikaanza kupitia maandiko na kutafakari Bwana kwamba nini ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu Tanzania. Jambo la kwanza ambalo niliona kwenye maono ya waziwazi kabisa, nikiwa sina usingizi wowote kabisa, ninaona namna ambavyo kuna baadhi ya vijana ambao wao wana majeraha mbalimbali kutokana na mambo mbalimbali ya hapa kwetu Tanzania. Hivyo wale vijana niliona wakaamua kwamba sasa tunaamua kuingia barabarani na kusababisha maandamano na vitu kama hivyo. Lakini nikaona pia wakinyang'anyana silaha na polisi, na kwa sehemu kubwa wakachukua zile silaha na wakaanza kuzitumia kinyume na polisi. Lakini pia niliona jeshi wakisimama upande wa wananchi kuwasaidia na kuwatetea kwa sehemu kubwa sana. Na niliona wale vijana ambao limekuwa ni kundi kubwa wakiamua kufanya Kufanya vita na wale ambao wamekataa kuandamana. Nikapitishwa kule kote, lakini pia tukaenda mbali zaidi, tukakuta kule yale mapigano yakaanza kukua kidogo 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 kidogo. Baadaye tukaona ile majiji makubwa yameitika yale maandamano, magari yanapasuliwa vioo, kila kitu kimesimama, magari hayatembei tena, lakini tunaona hakuna kinachoendelea. Baada ya pale nikahoji hii ni kwa sababu gani? Nikaanza kupitishwa maeneo ambayo maeneo mengi mengi kwamba watainuka vijana ambao wala sababu si uchaguzi wala sababu si kitu kingine, wana mambo yao binafsi. Kwa hiyo wakajichanganya huko katikati kwa vijana ambao wameamua kuzuia uchaguzi wakaungana. Lakini pia kuna watu ambao wamejeruhiwa na baadhi ya watu na wenyewe wanaungana. Kwa mfano mimi binafsi labda nimemjeruhi mtu ambaye tuko naye jirani, atatumia nafasi ile ili tafsiri ionekane kwamba ni kwa ajili ya yale maandamano, lakini kwa ajili ya vita binafsi. Lakini yale mapigano yakawa makubwa kiasi ambacho damu ilimwagika, kiasi ambacho mito ilijaa, ilifurika, ikageuka kuwa damu. Na moja mto ambao niliuona ni mto Ruvu. Niliona mto Ruvu ukigeuka kuwa damu kabisa kabisa kabisa, na ni damu za watu. Sasa yale maono, baada ya yale maono nikamuuliza Mungu, kwa siku ambazo zimebaki, nini ambacho tunaweza tukafanya kunusuru taifa letu dhidi ya haya mambo, kwa sababu tunaona kabisa ni mambo ambayo yatahusisha hata watu ambao hawahusiki. Kwamba unapita njiani hauandamani, utawekwa chini ya ulinzi, utapigwa. Na nikaona, kwa hiyo baada ya hapo nikamuuliza Mungu, nini ambacho tunaweza kufanya kuinusuru nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Na haya nakuletea kwa ajili ya kusaidia taifa letu, ni kwa maslahi mapana sana ya taifa letu. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonitazama, inawezekana kabisa waandamanaji na wanao ya asisi maandamano huenda ikawa na haki kabisa ya kuandamana. Huenda ikawa kuna mahali ambapo umepata majeraha, ni kweli kabisa. Kwa njia moja au nyingine niseme kwamba inawezekana wakawa na haki ya kuandamana. Lakini nazungumza kama Mtanzania mzalendo wa nchi yetu kwamba ni kweli inawezekana kwa njia moja au nyingine hatujatendewa haki. Hatujatendewa haki kabisa. Mimi naomba nisimame upande wa hao watu wanaounga mkono maandamano. Naomba nisimame upande wao kwamba ni kweli tuashumu mimi na mimi nahusika na hatujafanyiwa haki. Lakini je, kuitafuta haki kwa mtutu nikaanza kupitishwa kwenye madhara ambayo yanaweza kutokea endapo maandamano yatafanikiwa. Madhara mojawapo ni kwamba watu watakuwa na hasira na baadhi ya matajiri ambao wako kwenye mitaa yao. Kwa hiyo kama ni sheli zitawashwa moto, kama ni magari yatavunjwa vioo. Na nitoe wito wangu kwa jeshi la polisi. Watanzania ni watu ambao ni waelewa sana. Nazungumza jeshi la polisi, lakini pia nazungumza na wananchi ambao wanaasisi na kutiwa moyo kwenye haya maandamano, kwamba jeshi la polisi kipindi hiki sio cha kutisha watu na kuwatolea maneno mabaya. Tukae chini kama taifa, tuzungumze kwa pamoja. Mimi hapa nazungumza kusaidia jamii yangu ambayo inawaza kwamba kwa kuandamana, kwa kuvujisha damu ndio unaweza tukapata mafanikio, tukafanikiwa kile ambacho tunakihitaji. Ni kweli hatuna majibu kwenye ajira, hatuna majibu kwenye afya, hatuna majibu kwenye kilimo na maeneo mengi ambayo naweza nikataja. Lakini ndugu zangu, maandamano haitaweza kuwa solution. Mimi niwaombe wale ambao wana haki ya kuandamana wote kwa pamoja wa Tanzania, niwasihi kwa sababu ya madhara makubwa ya maandamano, kwa sababu kuna kipande nisijakizungumza, nilionyeshwa jeshi la polisi wakitumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuwataki na kuwapiga watu. Wale watu nao wakapandisha hasira, kwa nini tunapigwa kwenye nchi yetu? Kwa hiyo ikawa ni vuguvugu, likawa ni kubwa kati ya wa polisi, lakini pia na wakulima. Wakulima watu wanatumia mishale kuua polisi, lakini pia polisi wanatumia risasi kuua raia. Kwa hiyo mapigano yakawa ni makubwa, vuguvugu likawa kubwa sana. Kwa hiyo nini wito wangu ndugu zangu wa Tanzania? Naomba tafadhali mmoja kwa mwingine, mwingine ni waumini wa Kiislamu, mwingine ni waumini wa Kristo, naomba tafadhali tutumie nafasi hii mashehe kuwasihi na kuwaomba Watanzania wenzetu, Tusiandamane tafadhali sana. Nimeona watoto yatima, watoto wajane, wajawazito wakifa mbele yangu, tulikuwa tunawaona. Ndugu zangu, naomba tusifike huko. Maandamano ndugu zangu ni yanaweza katufikisha huko. Wajane wakifa, yatima, wamama wajawazito ambao hawawezi kujisaidia na kukimbia, naona wakifa mbele ya taifa la Tanzania. Naomba ndugu zangu tusifike huko. Naomba tusifike huko kabisa, mmoja kwa mwingine. Na nilipomuuliza Mungu kwamba nini tufanye kwa kipindi hiki ambacho kimebaki, akaniambia kwamba ombeni mambo mawili yatendeke. Haki itendeke, kwa sababu haki ndio zao la amani. Kwa hiyo haki ikiendelea kuporwa, haya mambo yanaweza kazaliwa. Kwa hiyo tumuombe Mungu aiharakishe haki kule ambapo haki inatakikana kutendeka. Kwa hizi siku ambazo zimebaki, haki itendeke mara moja.